Ni saa 12 jioni majirani ya Afrika Mashariki na hizi ndizo habari za sasa za Bedsiter FM. Kwanza ni baadhi ya vidokezo tulivyokuandalia. Ni kwamba Eliud Owalo aishinikiza serikali kulipa gharama za African Cup of Nations kwa haraka.
Huku mahakama ya Nairobi ikitupilia mbali ombi dhidi ya Raphael Tuju.
Naam, katika habari za kutamatisha ni kwamba Opiyo Wandayi asema kuna akiba ya kutosha ya mafuta. Hayo na mengine mengi tuyapate kwa njia iliyo ufasaha na utendeti.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Eliud Owalo ameshinikiza serikali kulipa haraka gharama za uwenyeji wa Africa Cup of Nations, akionya kuwa kuchelewa kunaweza kuathiri ushirika wa Harambee Stars. Alisema kutolipa kunaweza kusababisha Kenya kupoteza nafasi ya kushiriki na hata haki ya kuandaa mashindano hayo.
Aliongeza kuwa AFCON ni fursa kubwa ya wachezaji kuonekana kimataifa na kukuza taaluma zao. Pia alisisitiza kuwa kuandaa mashindano hayo kuna faida za kiuchumi, ingawa kuna wasiwasi kuhusu ucheleweshaji wa maandalizi katika viwanja kama Nyayo Stadium na Moi International Sports Center Kasarani.
Kwingineko, mahakama ya Milimani jijini Nairobi imetupilia mbali ombi la kupata kibali cha upekuzi dhidi ya Raphael Tuju, ikisema kuwa hakuna ushahidi wa kutosha. Mahakama ilibaini kuwa wachunguzi hawakufanya msingi wa madai ya ripoti ya uongo.
Aidha, ilisema kosa la kutoa taarifa za uongo halikuthibitishwa ipasavyo kupitia wakili wake Duncan Okacha. Tuju alipinga ombi hilo akilitaja kama matumizi mabaya ya mchakato wa mahakama.
Huku waziri wa nishati Opiyo Wandayi amesema Kenya ina akiba ya kutosha ya mafuta, hakuna haja ya hofu. Alieleza kuwa Kenya Pipeline Company ina mamilioni ya lita za mafuta huku usambazaji ukiendelea vizuri kupitia bandari ya Mombasa.
Hata hivyo, alionya kampuni zinazoficha mafuta kuwa zitachukuliwa hatua kali na kuagiza ziuze kwa bei za Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA. Pia aliwataka wananchi kuepuka kununua kwa hofu na kuendelea na matumizi ya kawaida. Mpenzi msikilizaji na hata mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kuondoka studioni, manake huu ndio mwisho wa habari za sasa za Bedsiter FM. Tukutane timiapo mwendo wa saa 1 kwa habari zaidi. Langu mie niite Justin na Ogari.
Nami ni Faith Mwaniki.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.